Kuna baadhi ya kasoro ambazo zimejitokeza kwenye kuelekea uchaguzi ambazo zinaweza kuathiri hali ya demokrasia ndani ya chama chetu na pengine zikafifisha matumaini ya Watanzania wanaotuamini. Kwa hiyo nimekuiteni hapa kwanza kuainisha baadhi ya kasoro hizo, lakini pia kutoa mapendekezo yani kitu gani kifanyike kuelekea tarehe 21 na baada ya tarehe 21. Kwa kasoro ambazo zimejitokeza kwa sasa, moja, tumekuwa na wapambe wa wagombea ambao wamekosa nidhamu kwa chama na kwa wagombea ambao hawaungi mkono. Sasa kwa mujibu wa mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni za uchaguzi ndani ya chama toleo la mwaka 2012, kifungu cha pili kifungu kidogo cha 3 kinasema, naomba kunukuu, itakuwa ni marufuku kwa mgombea au wapambe wake kusambaza taarifa zenye lengo la kukashifu mgombea au kiongozi wa chama. Sasa pamoja na zuio hilo ambalo lipo kikatiba, kama nilivyosema ni mwongozo wa chama. Sasa pamoja na kwamba mwongozo umetoa hilo katazo la kutoa lugha za kashfa au lugha mbaya, lakini tumeshuhudia kuna maneno makali, maneno ya kashfa na matusi ambayo yamekuwa yakitolewa kwa pande zote ambazo zinashiriki katika huu uchaguzi. Na bahati mbaya ni kwamba yako maneno ambayo mengine hayana staha yametumika kwa viongozi wetu. Na hapa sio sizungumzi upande mmoja, nazungumza pande zote ambazo zinashiriki katika huu uchaguzi. Tumeshuhudia baadhi ya watu wanajiita wanachama na ni wapambe wa wafuasi au wapambe ama wafuasi wa wagombea, wakitumia maneno kama fulani ni mropokaji, wakitumia maneno kama fulani amehongwa, fulani ni mbeba mikoba, fulani ni dalali. Hasa hatuwezi kuwa na chama cha siasa ambacho watu wanaamua kutumia maneno na lugha zisizofaa katika kutafuta kura. Kwa hiyo hatuamini, mimi binafsi siamini kama kudhalilisha upande mmoja kuna kusaidia kutafuta kura za upande wa pili. Kasoro nyingine, tumekuwa na kampeni ambazo zinaharibu haiba za wagombea na viongozi wetu. Character assassination. Wapo wapambe ambao wanafanya kampeni chafu za kuwachafua wagombea bila kujali kwamba baadhi ya wagombea ni viongozi ndani ya chama ambao wametumika kwa miaka mingi ndani ya chama chetu na wametumika kwa nguvu kubwa, lakini bila kujali hayo, baadhi wamekuwa wakitumia nafasi zao, upambe wao na ushabiki wao kufanya character assassination. Mimi na bahati mbaya wengi wanaofanya hivi, baadhi wanaofanya hivi ni viongozi wa chama katika nafasi mbalimbali. Kuna wa mikoa, kuna watu ni viongozi wa majimbo, lakini wanashiriki katika kufanya character assassination kwa baadhi ya wagombea kwa pande zote. Kwa hiyo kila mtu katika nafasi aliyopo anaamini kwamba akimchafua mwingine, mgombea wake ndiye anapata uhalali au anapata ushawishi wa kuchaguliwa na wajumbe, jambo ambalo mimi naamini sio sawa. Mimi naamini kwamba kila mpambe anaweza kumnadi mgombea wake na akauzika bila kulazimika kumchafua mgombea wa upande mwingine. Kasoro nyingine, kuna kampeni zinafanyika ambazo malengo yake ni kuharibu na kubomoa taasisi iliyojengwa kwa nguvu kubwa, lakini wakiamini kufanya hivyo kutawasaidia kuwajenga wagombea wao. Ni muhimu ieleweke kwamba maslahi ya chama yanatangulia kabla ya maslahi na mapenzi binafsi kwa wagombea. Kwa hiyo kuumiza chama kwa ajili ya maslahi ya mgombea fulani ni ubinafsi wa kiwango cha juu, kwa kuwa chama hichi kimebeba matumaini ya Watanzania wengi. Kama nilivyotangulia kusema, uchaguzi wa mwaka 2015 tulipata kura zaidi ya milioni 6 dhidi ya mgombea wa CCM marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliyepata kura milioni 8, aliyetangazwa kupata kura milioni 8. Sasa wanapoibuka watu ambao wako tayari kuona hii taasisi ya Chadema inazama au wako tayari kuharibu hii taasisi kwa maslahi ya wagombea wao, wanawadhulumu hawa Watanzania mamilioni ambao wanatuamini na walitupa kura. Na pengine wapo ambao hawakutupa kura 2015 kwa sababu mbalimbali, labda ya kutokutimiza umri wa kupiga kura. Lakini sasa hivi matumaini yao wameyajenga kwa Chadema. Hata tunapokubali kuona watu wako tayari taasisi hii ichafuke, taasisi hii itukanwe kwa ajili ya maslahi ya wagombea wao binafsi, wanakuwa hawajatutendea haki sisi na hawajawatendea haki wa Tanzania ambao imani yao ipo kwa chama hiki. Lazima ifahamike kwamba chama hiki Watanzania wengi wamewekeza imani yao kwao. Na Watanzania kwa sasa hawana sauti nyingine yenye nguvu ya kuwasaidia kuzungumza zaidi ya Chadema. Na ndio maana kipindi hichi ambacho tuko kwenye uchaguzi kuelekea tarehe 21, mjadala mkubwa wa kitaifa umebaki kuwa ni Chadema. Zamani kidogo tulikuwa tukizungumza kwamba Watanzania hawapendi na wala hawavutwi na siasa. Miezi michache iliyopita. Na ikafika mahali tukawa tunasema Watanzania wanavutwa zaidi na mambo ambayo tunadhani hayana msingi kama soka na kadhalika. Na tunasema Watanzania wameacha siasa. Lakini leo tunagundua kwamba Watanzania hawa sio kweli kwamba waliacha kufuatilia siasa. Wanaifuatilia. Ndio maana leo kwa mfano, niwape mfano rahisi. Leo timu ya Simba inatafuta kushiriki nafasi ya kushiriki robo finali ya kombe la CAF kule Angola. Na watani zangu wa Yanga wenyewe wanatembea na calculator kule Mauritania. Lakini tulitarajia mjadala wa Simba na Yanga katika kutafuta nafasi za kushiriki robo finali kwenye kombe la CAF, kwenye haya makombe mawili ya CAF, pengine ungekuwa mjadala mkubwa kuliko mjadala wa Chadema kwa sasa. Lakini tumegundua kwamba mjadala wa Chadema bado una mvuto na unafuatiliwa na watu wengi kuliko hata mambo ya soka. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Watanzania bado wana imani na hiki chama kwa kiasi kikubwa. Kwa mtu yeyote anayefanya jitihada za kujaribu kukiangusha kwa maslahi yoyote yale, anawakosea Watanzania. Kasoro nyingine, makosa ya kimkakati. Sasa hapa kuna makosa ya kimkakati ya wagombea wenyewe na kuna makosa ya kimkakati ya chama kama taasisi. Sasa naomba nianze na makosa ya kimkakati ya wagombea wenyewe. Chama chetu kama ilivyo vyama vingine, mfumo wetu wa kugombea sio wa kuambatana. Is not a companionship candidates. Hatuambatani. Kwa hiyo hakuna nafasi yoyote katika uongozi wa chama ambayo wagombea wanapigiwa kura sambamba, haipo. Kila mgombea anagombea kwa nafasi yake yeye binafsi na anatafuta kura zake binafsi. Na ndivyo ilivyo kwa vyama vingine, hata Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Uchaguzi wa aina hii ni tofauti na uchaguzi mkuu ambapo mgombea urais anapaswa kuwa na mgombea mwenza, that companionship. Sisi hatuna companionship kwenye uchaguzi. Kwa hiyo unapoenda kwenye kugombea, unagombea wewe na unawashawishi wapiga kura wako wewe. Kwa hiyo kama una wapambe, wapambe wako wanakusaidia kukutafutia kura kwa njia zinazofaa. Sasa kuna makosa yamefanyika kwa wagombea wa nafasi za juu za chama chetu. Moja, baadhi ya wagombea wamejiambatanisha na wagombea wengine na wakijua ya kwamba hawatapigiwa kura kwa pamoja, kwamba kila mmoja atapigiwa kura binafsi. Na hapa nitoe mfano wa kaka zangu wawili, Ezekia Wenje na John Heche. Huu ni mifano. Najua kuna wengine wengi wamejiambatanisha hata kwenye mabaraza. Ukienda sisi tuna mabaraza ya vijana, baraza la wanawake, baraza la wazee. Kwa hiyo hata kwenye mabaraza wako waliojiambatanisha kwamba mimi ni kundi hili, mimi ni kundi hili. Sasa mimi nasema, natoa mfano kwa hawa wagombea wawili wa nafasi za juu ambao wote ni kaka zangu na wote nimesoma nao kwa maana ya chuo kimoja, kwa amenitangulia madarasa kidogo. Kakangu Wenje yeye ametangaza kumuunga mkono Freeman MBOWE, na tunamuona kila siku anapita kwenye vyombo vya habari akizungumza isivyofaa kwa Mheshimiwa LISSU. Na kakaangu Heche naye ametangaza kumuunga mkono Tundu Lissu na anazungumza kutokumkubali na kwamba watamwangusha Freeman Mbowe. Haya ni makosa ya kimkakati. Mimi kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa wa muda mrefu niliwashauri nikawaambia mnafanya makosa ya kimkakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaendi kwenye uchaguzi kama companionship, hawaendi kwenye uchaguzi kama mtu mgombea anaenda na mgombea mwenza. Hawapigiwi kura kwa pamoja, kwamba unasema mimi namchagua Lissu, mimi nitakuwa makamu wa Lissu, kwa hiyo tukishinda tumeshinda wote, au mimi namchagua Mbowe, kwa hiyo nitakuwa makamu wa Mbowe, tukishindwa tunashindwa wote na tukishinda tumeshinda wote. Hapana. Uchaguzi huu Mbowe atapigiwa kura kivyake na Wenje atapigiwa kura kivyake. Lissu atapigiwa kura kivyake na John Heche atapigiwa kura kivyake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anaweza akashinda Tundu Lissu nafasi ya wenyekiti, alafu makamu mwenyekiti akashinda Wenje. Ama anaweza kushinda Mheshimiwa Freeman Mbowe nafasi ya wenyekiti, alafu makamu mwenyekiti akashinda John Heche. Sasa tujiulize, yakitokea mazingira kama hayo, hawa watu watafanyaje kazi? Kakangu Heche alijiapiza kwamba watamuoa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ezekia Wenje kila siku anazungumza na anamuita Mheshimiwa Lissu ni mropokaji. Sasa jiulize mazingira kama hayo, mropokaji anashinda nafasi ya wenyekiti, alafu makamu mwenyekiti amemuita dalali. Yaani mropokaji na dalali waliotuhumiana hivyo wanakuwa viongozi wa kichama. Ama anashinda Mheshimiwa Freeman Mbowe na anashinda Mheshimiwa Heche. Yaani naomba haya maneno myanukuu vizuri kwa sababu huenda katika uchaguzi yatatokea. Na yakitokea mni acknowledge. Akishinda uchaguzi Heche na akashinda uchaguzi mwenyekiti, watafanyaje kazi? Akishinda uchaguzi Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa mwenyekiti na akashinda uchaguzi Mheshimiwa Wenje, watafanyaje kazi? Makosa ya kimkakati. Kosa la pili la kimkakati ni la taasisi. Uchaguzi wetu tangu chama chetu kimeanzishwa, tumekuwa tukifanya chaguzi za ndani ikiwemo uchaguzi mkuu mwaka mmoja kabla, sorry, uchaguzi mkuu kwa maana ya uchaguzi ndani ya chama mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa kitaifa. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa sababu huwa tunajenga chama kuanzia ngazi ya msingi. Kwa kuanzia ngazi ya msingi tunajenga, tuna operation maalum zinaitwa Chadema ni msingi na operation nyingine nyingi za kujenga chama. Kwa hiyo tunaanza ngazi ya msingi ambayo ni ngazi ya chini kabisa, tunakwenda ngazi ya tawi kuhakikisha kwamba kila structure ya uongozi inapata viongozi ndani ya chama. Kwa hiyo tunatoka ngazi ya msingi tunakwenda ngazi ya tawi, tunakwenda ngazi ya kata, tunakwenda ngazi ya jimbo, tunakwenda ngazi ya wilaya, tunakwenda ngazi ya mkoa, tunakwenda ngazi ya kanda na hatimaye tunakwenda ngazi ya kitaifa. Sasa ni bahati mbaya kwamba utaratibu huu umetuingiza kwenye makosa ya kimkakati kama taasisi. Kwa maana kwamba uchaguzi wowote wa kisiasa huwa unaacha makovu. Mimi nimegombea pale Moshi Vijijini ubunge mara mbili na ninajua changamoto zinazotokana na uchaguzi na makovu ya uchaguzi, aidha umeshinda au umeshindwa. Sasa tunaruhusu watu waende kwenye uchaguzi mkuu wa nchi wakiwa wametoka miezi michache kwenye makovu ya uchaguzi wa ndani. Hayo ni makosa ya kimkakati. Mimi niliwahi kumshauri Mheshimiwa Vincent Mashinji, daktari, wakati akiwa katibu mkuu wa Chadema. Nikamwambia Mheshimiwa Mashinji, utaratibu wa kwenda kwenye chaguzi za ndani mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, tunafanya makosa ya kimkakati ambayo yanaweza kuja kutugharimu, kwa sababu watu wakati wanatafuta hizi nafasi ndani ya chama wanaingia katika vita vya maneno, wanaingia katika ubishani, wanaingia katika kudhalilishana. Watu hao hawawezi kuwa wamoja miezi michache baadaye waende kushiriki katika uchaguzi mkuu wakiwa kama timu moja. Nikamwambia Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama inawezekana chaguzi za ndani zifanyike baada ya uchaguzi mkuu. Na nikamwambia, nakumbuka alitoa mfano wa CCM. Nikamwambia CCM sio wajinga kuandaa uchaguzi wa ndani wa chama miaka miwili baada ya uchaguzi mkuu, kwa sababu wanapata miaka mitatu ya kureconcile. CCM huwa wanafanya chaguzi zao miaka miwili baada ya uchaguzi mkuu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama kutatokea makovu au majeraha yatakayosababishwa na uchaguzi za ndani, Watakuwa na muda wa kureconcile na kufanya post election mediation kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini sisi kwa mfano tunafanya uchaguzi wetu wa ndani mwezi Januari. Alafu mwezi Julai Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapiga kipenga kuanza kutoa fomu. Tuna miezi mitano. Hii miezi mitano haitoshi kutibu makovu yatakayosababishwa na uchaguzi. Kwa hiyo huenda tukaenda kwenye uchaguzi tukiwa hatuko wamoja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unapofanya chaguzi za ndani kabla ya uchaguzi mkuu au muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu, unawapa room wale ambao wataona hawajatendewa haki ndani ya chama hicho kujiunga na vyama vingine. Lakini kwa mfano uchaguzi wa ndani ya Chadema ungekuwa unafanyika 2026. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa 2025 tukiwa wamoja, alafu baada ya uchaguzi matokeo yote yatakayopatikana tunaenda kwenye uchaguzi wa ndani ya chama sasa 2026. Manake tungekuwa na nguvu ya kwenda kwa pamoja na kwa sauti moja kwenda kuongea kwa wananchi na wananchi wangetuelewa. Lakini leo itakuwa ngumu kidogo kwa sababu wananchi hawa watapata changamoto kwa sababu wameona mpasuko ndani ya chama miezi michache, alafu miezi michache baadaye tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa haya ni makosa ya kimkakati ya ndani ya chama